Mkurugenzi uendeshaji na utumishi wa wizara hiyo Ali Bakari Ishaka akifungua mkutano wa mapitio ya mkataba wa utoaji wa huduma kwa umma amesema lengo ni kuhakikisha malengo ya serikali yanafikiwa. Amesema mkataba huo umeweka wazi majukumu, wajibu na haki katika utoaji wa huduma kwa wananchi, na iwapo utasimamiwa kikamilifu utasaidia kuondoa malalamiko kwa wananchi.
Kwa hiyo mkataba huu umewekwa wazi majukumu, wajibu na haki zetu katika kuwahudumia wataka huduma. Aidha, mkataba umeeleza wajibu wa haki za mtaka huduma katika kupata huduma zetu. Hii yote ni katika kuhakikisha kuwa huduma zinazotolewa ni kwa mujibu wa sheria na maslahi ya nchi na wananchi wake.
Akiwasilisha mada juu ya umuhimu wa mkataba wa huduma kwa wateja, afisa uchambuzi kazi mwandamizi kutoka Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ndugu Othmani Simba Makame amezishauri taasisi za serikali kufanya mapitio ya mikataba yao kila mwaka ili kubaini mapungufu yanayojitokeza katika utoaji wao wa huduma.
Tumeshatekeleza mkataba na tumeona kwamba kuna mapungufu ama kuna changamoto katika utekelezaji wa ahadi ambazo tuliziahidi. Hivyo hatua hii tunaifanya ni kuhakikisha kwamba tunaboresha ama tunazifanyia mapitio zile huduma ambazo tuliziahidi kwamba hizi zitakuwa ndio huduma na wananchi wetu watarajie kuzipokea.
Washiriki wa mkutano huo wameeleza kuwa bado kuna umuhimu mkubwa wa kuufikisha mkataba huo kwa wananchi ili kuweza kujenga hoja katika kutetea haki zao kwa huduma wanazostahiki.
Kama wenyewe Wizara ya Fedha wakawa tayari kujitangaza, kuwaelezea wananchi nini wanachokifanya, nini watapata kutoka kwao, hii ndio itasaidia na wao wananchi kwa wepesi, wanajua huduma hii wapi nitaipata na kwa wakati gani nitaupata.
Ni Hassan Yahya,